Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Dar es Salaam Young Africans ikiibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Mwadui FC na kuzua shangwe kubwa kwa mashabiki ambao walikuwa wamekata tamaa baada ya dakika 90 kufika wakiwa nyuma kwa magoli 2-1. Ni miguu ya Yakoba na Wazirijr Junior Shentembo iliyowafuta machozi mashabiki hao ndani ya dakika 2 kati ya zile 4 za nyongeza katika mchezo huo. Baada ya Mwadui kupoteza umakini wakijua shamaliza mchezo, Yakuba dakika ya kwanza ya nyongeza alisawazishia Dar es Salaam Young Africans, lakini wakati Mwadui wakiwa wanajiuliza, dakika ya pili Wazirijr Junior akachapa mkwaju mwingine na kuinua shangwe kubwa katika vibanda umiza vile vile uwanjani hapo, ikiwa ndio mwisho wa mchezo. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa sasa watatamba kitaa huku wakifukuzia ubingwa mdogo mdogo nyuma ya wekundu wa Msimbazi wakiwa na pointi zao 67, Simba Sports Club wakiwa na pointi 70. Ditram Nchimbi akiwa na furaha kubwa ya timu yake kupata tena pointi 3, unaweza kusema kimaajabu mara ya pili kwa ushindi wa magoli 3-2 tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kumpongeza Wazirijr Junior. Unadhani hawajui mwanangu? Basi tu Watanzania hatuvithamini vya kwetu. Mwanangu, kunywa soda kubwa Big Fanta Orange nitalipa. Sisi the team anti, akamtag Wazirijr Junior. Ujumbe huo wa Ditram Nchimbi unafikirisha kidogo. Kwanza amempongeza Wazirijr Junior kwa kufunga, maana hapati nafasi sana katika kikosi hicho cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa tafsiri ya haraka haraka hapo ameponda uwezo wa Abdulrazak Fiston ambaye alipewa nafasi zaidi na kushindwa kufanya maajabu mara kwa mara katika michezo mbalimbali, pia katika mchezo huo wa jana akikosa hata penalti. Lakini baada ya kufanyiwa mabadiliko na Wazirijr Junior kuingia kulifufua matumaini na mwisho wa siku akaweza kuipa Yanga pointi 3 muhimu kabisa dakika za jioni kabisa. Pia tujiulize ni mara ngapi vijana hawa wanaotaka kuthaminiwa wamepewa nafasi na kushindwa kuzitendea haki. Ditram Nchimbi alikaa takriban mwaka mzima bila kufunga licha kupewa nafasi mara kwa mara kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, tofauti na Wazirijr Junior. Unadhani malalamiko ya Ditram Nchimbi ni sahihi? Nchimbi na Wazirijr Junior ni wachezaji wazuri, lakini Yanga inaonekana kuwa kubwa kwao. Ili warejee tena katika viwango vyao binafsi, naona watatakiwa kwenda kujinoa zaidi katika timu zisizo na presha kubwa kama Simba na Yanga. Hayo ni maoni yangu tu. Wewe unaonaje? Shusha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.